Na mtazamaji, tukiingia kwenye masuala ya kilimo ni kwamba wakulima katika baadhi ya sehemu katika kaunti ya Nakuru wameanza kubadili kilimo cha viazi na kugeukia ukuzaji mahindi na mimea ya tiba na viungo mbalimbali ili kujiimarisha kiuchumi. Wakulima hao wanasema upanzi wa mimea ya tiba na viungo hauhitaji kazi nyingi na mimea hiyo huzalisha kwa wingi mbali na kuwa na mapato ya juu. Huu ni msimu ambao shamba la Colin Langat huwa limefurika mimea ya viazi, kabeji, maharagwe na karoti. Lakini kwa sasa Langat ameamua kupanda mimea ya tiba na viungo kwa sababu ukuzaji vyakula vya kitamaduni haina mapato kutokana na ukosefu wa soko na gharama ya juu ya uzalishaji.
It's better if you have in splits. Maybe you have different variety chives, you have mint and lemongrass. That is what it will help us as a farmers.
County of Nakuru has been known for so many other crops. We've been known for maize, for beans, we've been known for potatoes, for dairy farming, and so many other value chains. We're also world famous for flowers. Now we bring in a new idea of enhancing our herb production through this project.
Kwa Langat, robo ekari ya shamba la kabeji humpa takriban shilingi 20,000 katika muda wa miezi mitatu. Na sasa anajipatia mapato maradufu kutokana na ukuzaji wa mimea ya tiba na viungo katika muda wa wiki 2 tu.
Tunalimaga kwa shamba yetu, tunalima chives, tunalima, we are herbs farm. In these herbs we have chives, we have crops like mint, we have dill, rosemary and thyme.
Katika ekari moja ya ardhi anaweza kuvuna hadi tani 1.2 za tiba, huku kilo moja ya mmea huo ikiuzwa kwa kati ya shilingi 300 na 800 kulingana na aina ya mmea wa tiba au kiungo.
Growing herbs here in Kenya, exported all the way to the European market. Then the same product will be used to make the medicine, and us Kenyans will follow the medicine to the Europe. So I always tell the farmers it's also very advisable to take them as a whole crop.
Kutokana na janga la COVID-19, mahitaji ya mimea ya tiba na viungo yameongezeka.
We believe that looking at the global market for what we call botanicals, that includes the herbs, we've seen a progressive growth in that. And of course, post-COVID, as we build back stronger, it is important for us to bring in all this diversity of crops to give us the minerals, to give us the vitamins.
Kulingana na mkataba wa Jumuiya ya Ulaya kuhusu kilimo, wakulima wanapokea mafunzo kuhusu upanzi wa mimea bora ya tiba na viungo, mbali na kuwasaidia kupata soko ili kujiimarisha kifedha.
If the project can be able to work with the youth to get them involved in agribusiness activities, we will help them create opportunities, we will help create wealth, we will help them create jobs, and we'll also help them to put